Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitoe shukrani nyingi sana za dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwa mapokezi mazuri sana niliyoyapata hapa Zanzibar. Mungu awabariki sana kwa sababu sikutegemea kwa mapokezi yatakuwa makubwa kiasi hiki. Yaani tulipokelewa pale Dodoma na mwenzangu, tukapokelewa pale Morogoro, tukapokelewa Dar es Salaam, lakini hapa Unguja yaani mmetia fora. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitakuwa mtovu wa nidhamu na shukrani kama sitawashukuru wanajumuiya wangu wapiga kura wa mkutano mkuu wa wazazi kutoka Zanzibar na Unguja kwa sababu wametupa kura za mafuriko mimi na mwenzangu hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo ndugu zangu, pamoja na kuwashukuruni, nasema mmenipa changamoto kubwa sana, ila sichelei kusema kuwa kwa ushirikiano wenu nyinyi wote na ninavyowaoneni, mioyo yenu, body language yenu inaonyesha tutashirikiana. Hakuna kushindwa hapa, kazi tu hapa, haki tu hapa, kasi tu. CCM oye! Ndugu zangu, nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa watendaji wetu wa jumuiya ya wazazi. Watendaji wetu nawafahamu kwa sababu nimeshakuwa mwenyekiti, wanapata mshahara mdogo sana. Watendaji wetu wanafanya kazi katika hali ngumu kweli kweli. Watendaji wetu wamekamilisha chaguzi hizi kwa hali ngumu kweli kweli. Kwa mfano, mikoa imepewa karatasi kama 15 hivi, wilaya imepewa karatasi 15. Ukiangalia mawilaya makubwa kama kule kwetu kuna wilaya moja inaitwa Lushoto, tunaita mkoa wa Lushoto, una kata 52, karatasi 5, mshahara wa katibu kidogo, wanalia machozi. Kwenye kamati yangu moja ya utekelezaji nililia machozi, lakini nikajikaza mtu mzima, nikasema basi, kwa sababu tunasema kuna mtindo tunasema zikivya hivyo mbii utaziambatia, maana yake zikivya hivyo mbii utaziambatia, maana yake nini? Wachungaji wakienda kuchunga, ana mbuzi wake mmoja anamuona ana mimba, lakini anajua hata akizaa ni kadondo, kanaitwa kadondo, sikatoto kadogo kadondo, nitakabeba tu nitakarudisha nyumbani. Zinazaliwa viwili, utaacha kamoja porini. Kwa hivyo zikizaliwa mbili zote unazibeba na mama yao unachechemea naye mpaka nyumbani. Kwa hivyo nimesema kuwa wafanyakazi wetu, watendaji wetu wanafanya kazi kwa bidii sana. Na mimi nataka niwaambieni nyinyi watendaji, nawajua mna ufanisi mkubwa sana, mnafanya kazi kwa bidii sana, na mko kwenye sekretariat zenu katika ngazi yenu, ni mkoa, ni taifa, ni wilaya. Mwenyekiti wa sekretariat, wewe katibu wa wazazi usipokuwepo, mwenyekiti anapwaya, najua, kwa sababu nyinyi ndio mnaleta ufanisi mkubwa, nyinyi ndio mnachukua minutes kwa ufanisi mkubwa. Mimi nataka niseme, najua kilio chenu, mishahara yenu ni midogo, na waambieni hivi, niseme nisiseme?
Sema.
Kipele kimepata mkunaji. CCM oye! Changamoto ndugu zangu tulionayo ni kuhakikisha tunashinda chaguzi zote, na sisi kama jumuiya ya wazazi popote tulipo, taifani, mkoani, wilayani, kwenye kata, kwenye matawi, kwenye mashina, tuhakikishe wanajumuiya ya wazazi hakuna kulala. Kampeni kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, nyumba kwa nyumba, lazima tushinde. Na tukifika hapo tutahamasishana, tutapeana semina ili tushinde. Lakini changamoto hii inakuja mwaka ujao. Maanake ukingojea 2020 kwenye serikali kuu utakuwa umeshapoteza maboya.
Tunaanza mwaka ujao katika serikali za mitaa na serikali za vijiji na vitongoji, kwa sababu waasisi wetu walikuwa na akili nyingi sana. Katika hizi chaguzi hizi za katikati kabla ya uchaguzi mkuu, tunajigeza pale, tutashinda, tutashindwa, na palipo na matatizo tunapatengeneza kazi.